Uso wa Mungu na mbele za Mungu aliye hai, tunasogea tena asubuhi hii iliyojaa neema ya mapambazuko ya mwanzo wa nyakati zilizoamriwa kuwapo kwetu mahali hapa saa hii ambayo hatukuiona jana, ni leo imefunuliwa machoni petu, ili nasi tupate kujihudhurisha tena mbele za Mungu na mbele zake yeye aliyetuita, tupokee neema ya neno lake takatifu, isogeze mioyo nasi iishi katika utumishi tulioitiwa, nasi tunaichuchumilia ile taji ya uzima wa milele tuliyopokea kutoka kwake, ambayo ndiyo hii ambayo Mungu amesema, nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Nasi tunakusihi e Baba, utuvike utakatifu, utuvike neema ya kuwa watakatifu, tukiomba toba, tukiomba rehema, ili tuipokee ahadi itokayo kinywani mwako, ikitutaka tuvae vazi la utakatifu, na huu utakatifu uweze kuwa ndani yetu. Tunaamini Mungu uliye hai, wewe ndiwe uliyetupa neema hii ya kuwapo kwetu katika nchi hii takatifu ambayo tumepewa utele wa kweli ya neno lako takatifu liishi leo ndani ya mioyo yetu. Na sasa e Bwana, tunaielekea nchi ya mahali patakatifu kwenye madhabahu yako e Bwana, tupate kufunuliwa siri ya mambo yatupasayo kufunuliwa, kwa kuwa kweli yako imejifunua kwetu, nayo imefanyika mwili, nasi tumeuona utukufu uliofunuliwa machoni petu asubuhi ya leo. Tunakusihi sasa, Roho Mungu ujuaye kunena nasi, nena nasi sasa, tupate kusikia, tupate kuelewa, tupate kujua yale yatupasayo kujua. Tufunulie macho ya rohoni, tufunulie uweza wa akili zetu zipate kujua yale ambayo Baba unahitaji useme nasi. Nena nami, nena nasi, nami ni mjoli wako e Bwana, sistahili mbele za uso wako. Nahitaji neema ya mafuta yako e Bwana yaiponye mioyo na nafsi zetu, ili tuweze kuzitambua siri za mambo yatupasaye kujua, tuweze kutambua yale yatupasaye kujua. Tunarudi kwako, kwako wewe Mungu uliyetuumba, tupate kushibishwa chakula kitokacho kwako. Ni mana, ni mana, ni mana, ni mana ya chakula kilicho hai ambacho tunahitaji tupokee, si chakula toacho mwanadamu, wala si chakula kitokacho katika uso wa nchi tunayoishi, bali ni chakula kitokacho juu, ni chakula kilicho hai. Baba, tunaalika e Bwana uwepo wako na nguvu zako. Dhihirika sasa wewe uweza wako na nguvu zako. Dhihirika e Bwana, kwa kuwa ukuu wako umetusitiri. Dhihirika na jifunue katika ufalme wako. Ujapo e Bwana, tudhihirishie nguvu na sisi kuja kwetu mahali hapa. Njoo kwetu e Roho wa Mungu ujuaye kusema, nasi tunaitika kwako, kwa kuwa ufalme wa Mungu umejifunua katikati ya nchi ya mahali hapa. Nasi tunaalika e Bwana nguvu ya utukufu wa Mungu ituatamie na itufunike. Tunajiweka wakfu sisi wenyewe kwanza, na tunaiweka wakfu mbingu ya mahali hapa, ili tupate kusikia yatupasayo kusikia. Liponye neno lako takatifu litakalotoka kinywani mwako, na litupe nguvu ya kuishi, litupe uhai. Baba uliye mwema, Baba mwaminifu, tunakusihi sasa na tunakusihi sasa, usikike masikioni mwetu unapozungumza nasi. Nena nasi, nena nasi Baba, tusaidie Bwana, udhaifu huu usituondolee wa kutokusikia. Unahitaji tupate kusikia, tupate kuelewa kile tunachokisikia, maana chatoka kwako Bwana, nacho kikakae ndani ya mioyo yetu, kikafanyike mwili, kiwe na uhai wa kuweza kutembea pamoja nasi, na litendeke lile ambalo unahitaji litendeke Bwana. Makusudi yako sisi tupate kuyatimiza, yaliyo mapenzi yako, makusudi yako, tuishi katika utakatifu. Nasi tunakuomba tuvike uvazi la utakatifu ambao tunatii yale Tupatayo kutoka kwako Bwana ni mapambazuko ya mwanzo wa siku hii ya leo, asubuhi iliyojaa neema. Ni mapambazuko ya asubuhi, ni mapambazuko ya asubuhi ambayo yamefunuliwa kwetu asubuhi ya leo. Tunatamka neno litakalokaa kwetu na tunadhihirisha neno litakalotoka kwako, kwa kuwa ni neno liyo hai na ni pumzi iliyo hai inayotoka kwako itakayokaa ndani yetu, nasi tunaidhihirisha ili nguvu ya mapambazuko iweze kupambazuka pamoja nasi. Baba, tunaiamuru mapambazuko ya mwanzo wa asubuhi, tunajitamkia baraka, tunajitabiria baraka, hatutajitamkie Bwana laana, wala mlango wa laana hautakuwa sehemu yetu. Tunatamka baraka kwa ajili ya mapambazuko ya mwanzo wa siku ya leo. E Bwana, tujalie neema tunaposimama mbele za uso wa dunia na mbele za uso wa nchi. Bwana, tunaamini malango yaliyofungwa yanaenda kufunguka, kwa kuwa baraka hii itatembea pamoja nasi, nayo imetupa kibali cha kutoa mamlaka jina la Yesu Kristo ili kuangusha kila kijiinuacho na kila chochote kinachosimama mbele yetu. Asante kwa ajili ya neema hii ya mwanzo wa siku ya leo, na asante kwa kuwa Roho wa Mungu umeshuka ili tupate kutufunuliwa siri ya mambo tupasayo kufunuliwa. Njoo kwetu sasa, jidhihirishe sasa, sema nasi Bwana, nasi tuko tayari kusikia, nasi tuko tayari tupate kupokea yale tunayopaswa kupokea. E Bwana utusikie, e Bwana utupe neema ya kuturudi watoto wako mbele za uso wako. E Bwana, tunaomba na tunakushukuru kwa kuwa unasikia kuomba kwetu. Amen. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumatano ya leo ambayo tena imefunuliwa machoni petu kupata neema na kibali kuwapo tena kwetu mahali hapa. Sio kwamba tumefanya juhudi yetu wenyewe ala, lakini neema ya Mungu imefanya uwepo wetu mahali hapa uweze kuzidhihirisha nguvu za Mungu ambazo zinaenda kuthibitika machoni petu. Tumepewa somo ambalo tutatembea nalo asubuhi hii, somo ambalo tutatembea nalo asubuhi hii, ubora wa kuitii au ubora wa kumtii, ubora wa kumtii Mungu kimaelekezo, ubora wa kumtii Mungu kimaelekezo, ubora wa kumtii Mungu kimaelekezo. Samueli wa kwanza 15:22. Ubora wa kumtii Mungu kimaelekezo. Samueli wa kwanza 15:22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa neno la ubora, ubora wa kutii. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo maelekezo ambayo alipewa Samueli, kwa nini aseme, na anaulizwa na je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii? Tunaiona sadaka haiwezi kubeba au si zaidi ya kuitii neno la Bwana. Sadaka haiwezi kuwa zaidi, haiwezi kuwa zaidi ya yale maelekezo ambayo Mungu anakupa namna ya kutoa sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa tutoe sadaka, lakini sadaka haiwezi Kuchukua nafasi hata kuiondolea uhalali ya kufuta ule utii wa maelekezo wa namna ya kutoa sadaka, wa namna ya kutoa sadaka. Kwa hiyo kabla hujatoa sadaka lazima utafakari maelekezo yamekupa kufanya nini ndani ya kutoa sadaka, ndiyo sadaka yenyewe. Kwa hiyo sadaka haiwezi kuwa sadaka kabla hujatii maelekezo ya ile sadaka imepewa itolewe kwa namna gani. Umepewa maelekezo na Mungu ya kwamba hiyo sadaka ambayo unaitoa utoe kwa maelekezo yapi? Haleluya! Utoe kwa maelekezo yapi? Maelekezo ndiyo yanalibeba kusudi ya ile sadaka uliyopewa kutoa. Haleluya! Kwa hiyo tunaiona Mungu anauliza, anakiona kila anakiona. Tunaangalia ukubwa wa sadaka, tunatazama ukubwa wa dhabihu, lakini hatutazami kuitii sauti ya Mungu ambayo imetupa kutoa kile ambacho tumepewa kutoa. Tunaenda katika hali ya ubinadamu, tunapigwa chenga, wala tusipate matokeo ya ile sadaka au tusipate matokeo ya maelekezo ambayo Mungu ametupa. Kabla hujatoa sadaka, unajua kuna maelekezo namna ya kutoka au namna ya kufunguliwa au namna ya kupita. Kwa hiyo yale maelekezo ndiyo ramani yenyewe ya kwenda kuifikia sadaka. Ni tendo la mwisho, ni tendo la hitimisho, lakini maelekezo ndiyo yanalibeba kusudi lile ambalo Mungu anahitaji litimie ili kile cha kwake kiweze kutendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua ya kwamba tunaishi kwa sababu Mungu ametupa kuishi, na ndani ya kuishi tumepewa maelekezo namna ya kuishi. Haleluya, namna ya kuishi. Kwa hiyo tumepewa maelekezo namna ya kuishi. Kama tumepewa maelekezo namna ya kuishi, ndani yake kunatakiwa tutii yale maelekezo ambayo Mungu ametupa tuweze kuelekeza, kuweze kuishi katika maelekezo Mungu aliyotupa. Ndio maana ameziweka kanuni, ameweka maelekezo, ameweka mifumo mbalimbali ya namna ya hatua ya kuendea. Kila hatua unaendea kuna maelekezo ili lipate kutimia lile ambalo Mungu anahitaji liweze kutendeka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuweze kutazama tena katika Isaya 1, Isaya 1:19. Isaya 1:19. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama tutatii maelekezo yale ambayo Mungu anatuelekeza, kwa hiyo mema ambayo Mungu ameachilia ndani ya nchi haitakuwa yanatupa usumbufu, haitakuwa gharama katika kuyaendea, haitakuwa gharama tena katika kutembea, katika kuyaendea ili kuyafikia, maana mema yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mema Mungu alishaachilia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliposema nami nikabariki vitu vyote nikaona ni vyema. Kwa hiyo vile vitu vilivyokuwa ni vyema Mungu akabariki vikawa tayari vipo, lakini ili sisi tupate kuona na tupate kuirithi ile baraka aliyoiahidi Mungu akisema, nanyi mtabarikiwa, nanyi mtaenda mtabarikiwa. Lazima tuweze kutembea katika ramani, tuweze kutembea katika mfumo ule ambao Mungu ameutengeneza, tuweze kutembea katika njia ile ambayo ameitengeneza. Kwa nini? Tukitembea katika ile njia, lazima tuweze kuwa watii tunatembea katika njia ipi, kwa kuwa Kuna njia nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna njia nyingi ambazo zitatufanya tupoteze lile kusudi au tupotee njia ile ambayo tunapaswa kuiendea, ile ambayo tunapewa kufunuliwa. Lazima katika njia kuna hatua mbalimbali, na pia katika kuenda kuna namna ambayo maelekezo unapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote kama unahitaji kufanya kitu, lazima kiwe na ramani kwanza, kiwe na ramani kabla hakijatendeka, na ndani yake kunakuwa na zuio, ndani yake kunakuwa na zuio. Zuio lile linaanza kuzuia kile ambacho kinahitaji kitendeke, lakini chenyewe kinaanza kuleta ukinzani. Kwa nini? Hakiko kwa ajili, hakina kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua ya kwamba tupo kwa jinsi hii tulivyo, tunayatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, tunalitimiza kusudi la Mungu, na ndani yake lipo kusudi la utawala mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lipo kusudi la utawala mwingine. Tunajikuta kuna mahali tunaweza tukaenda, tunahitaji tutende, lakini kuna lile kusudi ambalo la upande mwingine linatuzuia tusilifanikishe, linatuzuia tusifikie, linatuzuia au linatupoteza kwenye ile kusudi la Mungu, linatupoteza kuyatii maelekezo yale, linaenda kutuletea ubatili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaweza kuitafakari mfano huu ambao tunaona kwa namna ambavyo Kaini na Habili walipokuwa wamepewa maelekezo namna ya kutoa sadaka. Kaini na Habili walipewa maelekezo kwa kila mmoja mmoja, maana kila mmoja alipewa sehemu yake, alipewa pati yake namna ya kuyatimiza yale ambayo Mungu anahitaji kuyatimiza na kulitii lile neno lake ambalo wamepewa maelekezo ili kulitimiza lile kusudi la kile ambacho Mungu anahitaji kiweze kuonekana. Haleluya. Anahitaji kidhihirike. Walipewa kila mmoja mmoja kwa pati yake. Tunaona mwingine alikuwa mkulima na mwingine alikuwa mfugaji. Wote walipewa maelekezo ya namna tofauti tofauti, lakini yenye kusudi moja, yenye matokeo, yenye tokeo moja ambalo litamfanya kila mmoja aweze kupokea ile sauti ya Mungu ya kwamba kweli hapa umefanya sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Wamefanya sahihi. Ni sawa tukisema walipewa mtihani. Mtihani ni kipimo, ni kipimo. Je, umeelewa kwa kiwango gani yale maelekezo ya utii uliopewa kuweza kuyatii? Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo mlango wa 4:7. Mwanzo mlango wa 4:7. Neno la Mungu anasema, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaiona kabisa sauti ya Mungu, anamwona kabisa Kaini anaenda kupotea, anaiona kabisa nafsi ya Kaini, Kaini anaenda kupotea. Mungu anaona kabisa, analeta maelekezo upya tofauti na yale maelekezo ya kwanza ambayo aliwapa. Anampa maelekezo mpya, anasema kama ukitenda vema. Anamuonya kabla hajaenda kuanguka katika ile hatua ya kutokuyatii yale maelekezo ambayo Mungu aliyafanya. Na mwenzie alikuwa makini sana, Habili alikuwa makini sana kuitii sauti ya Mungu kama alivyopata maelekezo, kama alivyopewa na kama alivyoweza kufunuliwa yale ambayo Mungu alimfunulia na akampa maelekezo na kufunulia haya au na kubarikia hichi ambacho nakubarikia sasa. Tunatamani katika hii baraka, natamani Sehemu ya ile sehemu ya vile vingi ambavyo nimekubarikia, naomba vije na vitaka na vitaka, maana mimi ni vya kwangu. Ninachokitazama ni moyo, ni moyo wa kutii ile maagizo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatazama moyo wa yale maagizo uliopewa, lakini ndani ya maagizo uliopewa kuna mvutano wa namna ya kutoa. Kwa namna ya kutoa, tunaona katika hali ya kawaida, tunaona kabisa Mungu amekubariki katika vingi sana, amekubariki leo. Umeomba Mungu, umeomba, umesema Mungu, ninaomba unibarikie katika kazi za mikono leo, nibarikie, na Mungu akaachilia baraka siku hiyo, unaojikuta umeuza tofauti na siku zote. Mahali pale Mungu akasema, mimi nikikubariki leo, mimi nikikubariki naitaka sehemu ya kumi ya mali ya kile ambacho umebarikiwa nacho. Ndipo inapoinuka roho ya zuio. Unajikuta sana siku hiyo umebarikiwa sana, na shetani siku hiyo anakuacha, hafungi milango ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani siku hiyo hafungi milango ya baraka. Kwa nini? Yeye ameshajua huyu anguko lake linaenda kwenye utoaji. Yeye anakuacha, hakuzuii. Siku zote anazuia usibarikiwe, siku zote anazuia milango ya baraka. Yeye anakuacha, siku hii anakuacha, anakufungulia milango ya baraka, anakusubiri kwenye hitimisho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anakusubiri kwenye hitimisho ya kile ambacho Mungu amekuamuru. Katika hiki ambacho nimekupa Mungu, nimekubarikia katika hii baraka, hitimisho langu nahitaji sehemu ulirudi tena kwangu. Ndipo shetani anapomsubiri, anakokusubiri akuangushe. Haleluya. Tunaiona kabisa unafanikiwa kabisa, unabarikiwa tena, unashangaa sasa, mbona siku zote nilikuwa sibarikiwi hivi, leo imekuwaje? Mungu amefungua mlango. Sasa inarudi ile sauti ya kwamba nimekubariki, nahitaji sehemu ya kile ambacho nimekubariki. Ndipo shida inapoanza, ndipo roho ya usaliti, roho ya usaliti ndipo inapoinuka na kuisaliti sauti ya kwanza ambayo ndani yako umeweka nadhiri ya kwamba Mungu, nitakutolea sehemu ya kumi, nitakutolea dhabihu, kama alivyotoa mtumishi wa Mungu anasema kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo tunaiona kabisa Mungu haitazami sadaka, anaitazama roho ya utii wa kile yale maelekezo aliyokupa. Ndipo unaiona kabisa unaanza kupanga, nasema sasa nitatoa hivi. Sivyo maelekezo ambayo umepewa ya kwamba utoe sawasawa na Mungu alivyokubariki. Na ndipo tunaona anguko la Kaini lilipokuja kutokea kwa kutokutii maelekezo ya Mungu ambayo Mungu aliwaamuru. Tunaiona alipokosa kuyatii maelekezo ya Mungu, roho ya wivu ikainuka tena juu yake ya kumtazama ndugu yake vibaya, ndipo ikainuka hasira hata ya kumtaka kumuua ndugu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaiona kabisa mlango wa uharibifu ulifunguka kwa kutokutimiza ile sauti ya Mungu iliyompa kuyatii maelekezo ya utoaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingi sana tunaanguka katika hatua ya utoaji. Tunaanguka katika sehemu hiyo. Tunaanguka kwa nini? Hatusikilizi. Tunaisikia sauti ya kwanza ambayo Mungu anatupa, ile sauti ya hitimisho ya kile kuifikia mwisho, ndipo tunapokuja kuanguka, tunakosa kile ambacho tunahitaji tupate, kile ambacho tunahitaji tuweze kukifikia, na yale mapenzi au lile kusudi la wewe Mungu la kukubariki Mungu. Maana Mungu anakubariki kwa kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakubariki katika kukubariki. Mungu anakubariki kwa kusudi lake. Huwezi kusema nimebarikiwa kwa mimi tu. Mungu anakubariki kwa kusudi, ili ufanyike baraka au ili ufanyike nuru, ili unapofanikiwa na kubarikiwa, unapomtukuza, ndipo kusudi la Mungu analolihitaji, na ule utukufu ndipo una hai.
Wako unaenda katika kiwango kile ambacho Mungu anahitaji ufikie na kupokea yale maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapotoka, kwa nini tunajikuta tukibarikiwa tunajua tumebarikiwa, kumbe ameachilia Mungu baraka zenye kusudi, ili ukibarikiwa Mungu aweze kutembea pamoja nawe, na ndani ya kubarikiwa kuna vita vyake. Na shetani akikuacha ubarikiwe, ujue kabisa kama amekuacha ubarikiwe, ujue kabisa anafungua mlango wa zuio la utoaji, ili zile sadaka zilizokufanya kubarikiwe zinaenda kuzuia kwenye mlango wa kutoka, wa kutoa, kumrudishia Mungu baraka, kushukrani kwa vile ulivyobarikiwa, ndipo mlango unazuia. Aidha shetani anakuja anainua vita, anainua changamoto, anainua magonjwa, anainua nini, ndipo hata wewe unasema Mungu mwenyewe anaona, tazama magonjwa haya, tazama changamoto naipitia, lakini kumbe ni adui amekuacha ubarikiwe, lakini anasubiri kwenye hitimisho, anasubiri kwenye hitimisho wa ule mtihani wako. Je, utafanya sawasawa? Ndipo tunapokuja kuanguka. Kwa nini? Mahali pale tayari shetani ameshatutangulia, na tunatambua kwamba shetani anajua hitimisho lako na anajua kwamba wewe hitimisho lako na udhaifu wako uko wapi, ndipo anapozuilia mahali pale pa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona Kaini na Habili wao shetani aliwangoja kwenye hitimisho. Mwanzo huko walilima vizuri, vikakuwa, vikaenda sawa, hata yeye akasubiri kwenye mavuno. Anasubiri kwenye mavuno, anajua hapa ndipo ambapo sasa pa kwenda kuizuia ile hitimisho ya kuto kuitii sauti ya Mungu ambayo Mungu aliwapa. Kwa ndivyo siku zote shetani anapotutenda jeuri. Kwa hiyo yatupasa tuwe makini sana kwenye hitimisho ya kile tunachokifanya au kwenye ile sauti uliyosikia. Mungu amekupa maelekezo gani ya namna kutoa sadaka ambayo unahitaji kutoa, kwa ile sadaka ambayo unahitaji iweze kuisogeza mbele zake, na ndiyo iliufanya anguko. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuiona ile njia ambayo Mungu ametupa ni njia ambayo inatupa tunyenyekee na tupe utulivu katika kufanikiwa na katika hali ya kubarikiwa na katika hali ya kuenenda kwetu. Tunajua ya kwamba Mungu ametupa maelekezo ya siku kwa siku na ametupa mwanzo wa nyakati tulizo nazo, na ndani yake amemfunulia Roho wa Mungu atupae macho tupate kuona yale ambayo yatupasa kuona ili tuweze kutii. Tunajua huwezi kutii kabla hujakiona kile ambacho amekufunulia Mungu uweze kukitii. Kwa lazima uwe na macho ya kuona ili hata kutambua lile kusudi baya ambalo linakuja kwa ajili ya zuio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa linalokuja kwa ajili ya zuio, lile linachokuja kinakuja kwa ajili ya kukuzuia. Lazima uwe na macho, lazima uwe na nuru ndani yako uweze kuona kwamba Mungu amenipa maelekezo. Kaini na Habili wao, Kaini alipigwa upofu asiweze kuviona vile ambavyo Mungu amemwekea, akaona tayari kabisa macho yake yalitiwa upofu asione, alifungwa macho yake asione kile ambacho Mungu ameweka katika hitimisho. Lakini Habili aliona, ndio maana alitoa wanyama walionona na sehemu za wanyama zilizonona. Aliona kabisa, ninapotoa naona kuna kitu ambacho nakiona kinaenda kufungua, kuna milango ambayo inaenda kufunguliwa. Aliona kwanza, ndio maana alipata moyo wa kuitii sauti ya Mungu iliyomwelekeza kwanza. Hakuiona ile giza alikutanda, zuio lile alikuwa na mlango, maana ndani yake alinyenyekea na kuitii sauti ya Mungu ambayo ilisikika masikioni mwake, na macho yake yalifumbuka yapate kuona, ili anapoitoa sadaka aone, anapoizitoa sehemu zilizonona za wanyama. Unaona kabisa kwamba ninaona sehemu iliyonona, macho yako yanaona ili kutoa, maana shetani anaweza kwa kufunga macho usione kile ambacho unachotaka kutoa. Bwana Yesu apewe.
Sifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kafunga usiweze kuona, ukaona vile vitu ambavyo vina udhaifu, ukaona vile vitu ambavyo vina udhaifu na ukaona ndicho ambacho unapaswa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akakuzunguka kwa namna mbalimbali, akafunga vile ambavyo unahitaji kumtolea Mungu, akazuia macho yako yasione kile ambacho Mungu anahitaji apokee. Anazuia. Akishazuia, utatoa katika hali ya kutoa, si katika hali ya utii ambayo Mungu amekupa utii, utoe sawasawa na Mungu anavyohitaji utii, utoe. Kwa hiyo ndicho ambacho tunachokiona kwenye hii hali ya utoaji wa Kaini na Habili. Habili alipewa kuona, alipewa kuona. Ndio maana anasema, kwa nini anasema alichagua? Huwezi kuchagua kama usipoona. Haleluya. Huwezi kuchagua kama hujapewa mafunuo ya macho ukaona ukatoa sehemu zilizonona. Kwa hiyo aliona kwanza zile sehemu zilizonona, ndiyo maana akaitii sauti ya Mungu ya kwamba Mungu anahitaji kupokea sadaka za sehemu zilizonona, ndio akatoa. Lakini tunaiona Kaini hakuona zile sehemu zilizonona hata akamtolea Mungu. Alizuiwa namna ya kuona, alizuia macho yake yalitiwa upofu, yalifungwa asione zile sehemu zilizonona, hata asikione kile ambacho Mungu anahitaji kuweza kuachilia ndani yake, kile ambacho Mungu anahitaji kupokea. Na ndivyo mara nyingi sana tunapigwa chenga hapo. Tunapiga chenga hapo. Tunapigwa chenga kwa namna gani? Anaweza katia upofu akaleta jambo fulani ambalo ni gumu, akaleta ni upofu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Anapokufanikisha Mungu anakubariki, na mlango wa uharibifu unapofunguka ule mlango wa uharibifu unaleta upofu, unahamisha sauti ya Mungu ambayo ulisikia ya kuitii, inaleta sauti ya kwamba nina mgonjwa, nina hiki, nina hiki, ambacho kinafanya sasa utoke kwenye ile sauti ya Mungu ambayo ilipewa mwanzo. Kumbuka siku zote sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu, ndiyo sauti na maelekezo ambayo ya kwanza unapata ni maelekezo ya kwanza. Kuna mahali katika hali ya kuenda katika safari tunazoziendea, kuna sauti ambayo huja karibu, huingilia ile sauti ya kwanza, huingilia sauti ya kwanza, na ile sauti huleta mgandamizo wa juu sana, ikikushawishi kuzuia ile sauti ya kwanza isiwe na nguvu, inapunguza, na kwamba ikikuonesha mambo mazito, ikikuonyesha changamoto, ikionyesha dhiki na tabu, ikifunga ile sauti ya kwanza ambayo uliona wepesi, hakukiona kile ambacho kilionekana, lakini ya kupasa usikilize sauti ya kwanza, ndiyo utembee nayo kwanza, hiki kitakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni sadaka hii, ulishasema ya kwamba ni sadaka nitaenda kuiachilia madhabahuni na nimepewa kuipeleka mahali gani, kwa maelekezo gani, na kwa maelekezo yale lazima upokee yale maelekezo yanayoitaka sadaka uipeleke madhabahuni au kwa mjoli wako. Kile yale maelekezo ndiyo uyatii, lakini wakati mwingine unajikuta katikati ya ile changamoto ndipo huinuka magonjwa. Magonjwa mara nyingi sana ndiyo yanatutoa, au dhiki mbalimbali, au utaisikia simu inapigwa, huku tunaumwa, hatuna hela, tunahitaji shilingi kadhaa. Wewe unainuka nasema sasa nitatafuta, ngoja nitoe hii hela leo iwasaidie kuwapeleka hospitali. Ndipo utakapohangaika sasa kuipata ile hela kuipeleka madhabahuni, hupati tena, hupati tena. Kama utapata, hutatoa sawa sawa na vile sauti ya kwanza ilipopewa kupeleka. Kama ulisema nitamtolea Mungu milioni 1, tatizo linakuja aidha la 500,000, unasema sasa napunguza 500,000, hii 500,000 naiacha, ninaenda iende ikasaidie mgonjwa. Unatoa itaenda. Sasa namna ya kuipata ile 500,000 uirudishie pale ni changamoto.
Mwisho wa siku sauti inasikika, Mungu mwenyewe anaona nilikuwa na mgonjwa na nini, naipeleka hii 500,000, Mungu ataipokea. Kwa nini? Nilimpa mgonjwa. Kumbe maelekezo yalikuwa na kutaka utoe 1,000,000. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo yalikuwa yanakutaka utoe 1,000,000, na ndicho ambacho Kaini alichokuja kupotea. Sio kwamba hakutoa, alitoa, lakini alitoa sio sawasawa na Mungu alivyotaka. Aitii sauti ile, atoe sawasawa na maelekezo. Alitoa kinyume na maelekezo ya Mungu alivyomtaka kutoa. Ndivyo tunavyorudi tena pia. Kwa hiyo unaenda kuitoa 500,000 badala ya 1,000,000, kumbe unaliondoa kusudi, unaondoa uhalali wa ile sadaka. Ile sadaka ilipewa maelekezo ya kwenda madhabahuni 1,000,000, sio 500,000. Ndipo tunapata adhabu. Ukienda katika adhabu hii, alipata adhabu Kaini ya laana ambayo ilitembea naye katika vizazi vyake. Tunaona katika vizazi vyake ilipita hadi kizazi cha ngapi, ndipo likainuka jina la Bwana tena kuitia. Kwa hiyo mahali pa tuone Kaini, hatusikii tena Kaini alifanya hivi au watoto wa Kaini wamefanya hivi. Kulinyamaza kimya. Kwa nini? Laana ilikuwa inatembea kwenye huo uzao, ilikuwa inatembea kwenye huo uzao wa Kaini, ulikuwa unatembea kwenye ardhi, maana tayari ardhi imepokea amri ya kwamba Kaini amepewa laana. Kwa hiyo ile laana ilitembea, ndipo Mungu, neema Mungu iliporudi tena kwenye kizazi kile kwa namna tofauti tena, ndipo kikainuka kitu kingine. Kwa nini? Pale kuna anguko ambalo lilifanyika, na ndicho ambacho hata sisi tunaanguka katika nyakati hizi, tunapotea katika nyakati hizi. Kwa hiyo tunapokuja kusikia sauti ya Mungu inavyotupa maelekezo ya nini tufanye, ya nini tumepewa kufanya, ya nini tunapaswa kuyatii, ya nini tunahitaji tuweze kujua Mungu ametuelekeza tufanye hivi. Shida zisitutie upofu, tushindwe kuona yale ambayo tunahitaji kuona. Maelekezo yale ambayo tumepewa, namna ya kutoa, yatupasa tutii, maana tunajua tumepewa kuishi duniani, tutii kweli ya neno la Bwana inatuelekeza tuifanye nini. Kweli ya neno la Bwana ndiyo ramani inatupasa kufanya. Kabla hujafanya, lazima usikie neno la Bwana linakuambia muru ufanye nini, uitii nini kinachotajika kiweze kufanyika. Kwa lazima utafute kwanza. Lazima utafute kwanza, sio utoe sadaka. Lazima utafute kwanza sadaka imeambiwa ifanyike nini. Unavyotoa umeambiwa sadaka hii utoe kwa na maelekezo ya namna gani, ya maelekezo ya kiwango gani, ya maelekezo ya kiasi gani ndani yako. Ile sauti ya kwanza ambayo ilikupa toa 100,000, uisikie kwanza ile. Wakati mwingine anasema hapana, mbona nimepata hivi, mbona nimepata 500,000, nimeambiwa nitoe 100,000, ngoja nitoe 50,000. Lakini sauti ya kwanza ilikwambia 100,000. Kumbuka sauti ya kwanza ndiyo sauti ya Mungu mwenyewe ambayo inakufungulia mlango. Kwa hiyo itakachokuleta sauti ya pili inakutoa kwenye lile kusudi, inakuleta katika hali ya upofu, usione ile sauti wala usisikie sauti ya Mungu, usikione kile ambacho unahitaji kupokea. Kumbuka, unapotoa kwa kutii, unapoitii sauti ya Mungu, unafunguliwa mlango mpya, mlango wa mafanikio mpya. Kama mlango ambao ulifungwa unaenda kufunguka, unaingia katika mlango mpya au hatua mpya ya kwenda katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yatupasa tukae tuweze kuisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti inayotupa maelekezo tufanye nini ili tuweze kuyatimiza yale tupasayo kutimiza, yale tunaopaswa kuwepo kuisikia sauti ya Mungu. Tuweze kulitafakari, tuone, tufungue Waebrania mlango wa 5. Waebrania 5:8.
Waebrania 5:8. Huyu ni Yesu mwenyewe, huyu ni Yesu mwenyewe. Anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu apewe sifa. Unaiona kabisa, anasisitiza kabisa, anasema na ingawa ni mwana. Kwa hiyo kama ni mwana, ana sehemu kubwa sana, ana advantage kubwa sana ya kwamba mimi ni mwana, yaani siwezi kuyatia yale maelekezo au nikayafanya ya kwanza, lakini hapana, yeye Yesu alikuwa anaitii sauti ya kwamba alipomwambia Baba, na nakutuma uende ukawakomboe watu wangu ili warejee. Kwa yeye alichokuwa nakiangalia, ameelekezwa akafanye nini. Hata alikuwa anapitia katika changamoto ya maumivu, ya mateso, ya ule msalaba, maumivu, lakini yeye alikuwa anaangalia, alijifunza kutii, alijifunza kutii pamoja na maelekezo na mateso, alijifunza kutii ili yapate kutimia mapenzi yake. Maana hapa mateso yale yalitaka yamuondolee, yalikuwa anataka mtie upofu asilione neno la mwisho la hitimisho. Ndicho tunakiona kabisa, hata nafika wakati anaomba Baba, ikiwezekana. Unaona, anasema Baba, ikiwezekana. Anavaa unyenyekevu kwanza, anaona mateso ni makali, anaona changamoto ni kali sana, anaomba Baba, ikiwezekana. Sio kwamba analiondoa lile la kwanza ambalo amepewa, anaomba ikiwezekana asipite kwenye kile anachokiona, asipite kwenye yale mateso, asipite kwenye ile shida, lakini anaomba msaada. Lakini bado alilitii lile neno la kwanza, alilitii, hakuondoa, alilitii, alisema ikiwezekana, ikiwezekana. Sio kwamba anataka yeye, ikiwezekana amfanyie, lakini Mungu alinyamaza. Aliponyamaza Mungu aliendelea kuitii sauti ya kwanza. Mungu hakumjibu, alinyamaza. Ndipo ilipokuwa changamoto kwake, ilipokuwa alikaa katika njia panda, Mungu amenyamaza na yeye anaona magumu na sasa natamani yaache, lakini alipoona sauti ya Mungu imenyamaza, akavaa mwili, akakula, akala ganzi. Akala ganzi, akasema nitafanya kwa kuwa nilikubali na lazima niitii sauti ya Mungu ambayo imenipa maelekezo haya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajifunza hata kwa Yesu mwenyewe, aliona magumu lakini aliitii ile sauti ya kwanza iliyomwambia, na yeye akasema mimi nitaenda, nitafanya. Kwa alikuwa na kitii kile. Kwa wapendwa Mungu, hata tujapopita katika tabu, tunapopita katika magumu, tunapopita katika dhiki, bado tuingojee tuweze kuitimiza lile kusudi la Mungu ambalo ametuamuru tufanye. Kwa hiyo tunajifunza kutii. Ndio maana nasema kutii ni bora, kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora. Kwa hiyo sadaka haiwezi kutangulia mbele ya kutii. Kwa lazima utii ndipo ije sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame wapendwa Mungu, tuweze kuomba roho ya utii iweze kukaa ndani yetu, roho ya unyenyekevu ya kuyatii maelekezo iweze kuishi ndani yetu. Tusimame kwa kuwa Mungu ametupa maelekezo ya kuishi ndani yake, ameweka tuweze kuwa na utii ya kile ambacho Mungu anakifanya na kile ambacho tunahitaji kutenda. Tutembee katika nyuso, tukifunguliwa macho yetu tupate kuzitii zile njia zake ambazo tumeamriwa kutenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru Mungu pia, omba Mungu akupe neema ya kuwa na utii ili macho yako yaendelee kutiwa nuru kila wakati, uweze kuona hata jaribu linapokuja lisiuweke katika giza, bali uendelee kutiwa nuru ili macho yako kutia nuru utayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu ambayo amepewa kutii.
Baba yetu, Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru kwa kuwa Mungu umetujalia neema ya asubuhi ya leo kuwapo kwetu tupate kufunuliwa siri ya mambo ya neno lako takatifu lililofunuliwa machoni petu, ya kwamba tumeamuliwa kuyatii maelekezo yale tupatayo kutoka kwako, na ndiyo mwongozo na ndiyo ufunuo na ndiyo nuru na ndiyo uelekeo wa kuweza kulifikia taji ya umilele katika maisha yetu tuliyo nayo, na tukienda kuingoja ile taji ya umilele ikikaa kwetu, nasi tunaamini tunaisikia sauti itokayo kwako ya kutuelekeza inayotuamuru tuyafanye yapi yanayotupasa kufanya, na ndani yake Bwana kuna zuio.
Asante kwa ajili ya neno ishara ya neno lako juu nami ninakuomba ukanipe neema ya kutii neno lako, ukanipe neema ya neno lako
Tusaidie udhaifu Bwana wa kutokulifikia, wa kutokutii, tusaidie Roho Mungu, tusaidie kwa kuwa Mungu hutufungulia mlango wa siri zake ili tuweze kuenda.
hata neno la ninaomba ukanipe, maana ndiyo maelekezo yenyewe, kwa maana maelekezo yako yako kwenye neno, yako kwenye neno. Maana hata
Tunakusihi Baba, tunakuomba tupe unyenyekevu ya kuyatii maelekezo na maandiko ambayo tunafunuliwa ndani yetu.
la inasema kwamba sasa hawakula
E Bwana, sauti zinazosikika ambazo zinatuondolea utii, e Bwana, zisipate nafasi masikioni mwetu, zisipate wala zisiwe zuio katika nyakati tulizo nazo, zisiwe zuio katika kuenenda kwetu, zisiwe zuio katika kulifikia taraja, wala zisitupandie laana ya makosa ambayo yatatufanya kwa kuwa hatujaitii sauti ya Mungu.
Niende wapi? Niende wapi? E Mungu, nami ninakuomba ukanipe neema ya kusikia sauti yako, ukanipe neema maana najua shetani anajua ili Bwana nisiweze kuitii sauti yako, ili Bwana nisiweze kuitii sauti yako, lakini Mungu bado ninajinyenyekeza chini ya mkono wako, kwa maana najua
Tunakuja kwako Jehova, tusaidie neno hili likakae kwetu, nalo likalitimize lile kusudi la kuenenda kwetu, tukiyatii yale yatupasayo kutii na tukipokea maelekezo ambayo ndiyo ramani ya nyakati tulizoamliwa, ili kuufikia mwisho mwema, mwisho wenye nuru, mwisho wenye baraka, mwisho wenye nuru, mwisho wa kutupeleka katika nuru ya haki ya kuwa warithi wa jina lako takatifu.
kuniangusha. Mungu, ninaomba nguvu zako, ninaomba neema yako ili bali na kuweza kutembea sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Maana ndilo hilo Bwana ambalo limejifunua kwetu Bwana.
Kuna jambo ambalo niliona katika ulimwengu wa ndoto, katika mwili wangu.
Nasi tunaomba utuvike vazi litokalo kwako, ambalo ni vazi la unyenyekevu, ni vazi la unyenyekevu litakalotupa kusimama Baba mbele zako.
Mungu, ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Maana haki e Bwana tumepewa kutoka kwako ya kuwa wana, nasi tuna haki ya kuitwa watoto wako e Baba.
Kwamba Bwana roho ya roho ya roho kichaa, na mimi panda chombo cha moto, ninahisi hivyo, lakini yawezekana
Na sasa tunakuomba utufunulie siri za mambo yatupasayo kufunuliwa, na ni mwanzo wa siku ya leo tunapoenda huko kufanikiwa na kubarikiwa Bwana, tulete matokeo ya yale tuliyopokea kutoka kwako, maana ni mafanikio ya dhabihu zetu zinazokutolea ziwe ndizo ambazo Mungu umeziachilia kwa ajili ya kufunguliwa kwetu na kufungua mlango wa taraja mpya.
mamlaka ya jina la Yesu. Ninang'oa maumivu ninaomba afya Ninaiweka
Baba, kwa neno lako Bwana umesema kutii ni bora kuliko sadaka.
ya baraka, ikawe siku ya neema. Ninaomba
Baba, tupe neema ya kuyatii maelekezo yale ambayo tunapaswa kutoka kwako, tunayapata kutoka kwako, yatulete tena katika lile kusudi, yatulete tena katika nuru yako Baba.
Ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba neema yako na baraka zako zikae pamoja nami. Kamata akili, kamata ili Bwana
Twakuomba utusaidie tuweze kutii ile ambalo tunapaswa kutii, tuweze kutii yale ambayo tumepewa kuelekezwa, ili tuweze kufanikiwa na kubarikiwa katika kuyatii maelekezo yako Mungu Baba mwenyewe.
katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa maana unaenda kutenda. Ninakushukuru Bwana kwa maana unaenda
Tunakushukuru kwa ajili ya zamu ya wakati huu wa asubuhi. Tunasema asante kwa ajili ya mapambazuko, asante kwa kila moja moja. Tunapotoka mahali hapa Bwana, uso wako uende pamoja nasi, utufanikishie katika baraka ya kazi za mikono yetu.
Maana umesema Bwana njia zako, naye atanyosha mapito yako. Nami
Tubariki Bwana, tutunze Bwana, tuhifadhi, wala mlango wa uharibifu usifunguke na ukapanda uharibifu, bali baraka zako zifuatane nasi, maana tumezipokea kwenye madhabahu yako.
Hebu tazama hata pale kazini, yale maneno yanayosemwa
Maana Mungu amesema tutabarikiwa mashambani na tutabarikiwa kutoka kazi za mikono yetu na kazi za mashamba na kazi za maongeo ya kazi yetu ya mifugo. Tujalie Baba, tunapoenda kufanya biashara tukafanikiwe, tunapoenda Bwana katika makazini mwetu tukafanikiwe.
nami ninatenga maneno yale katika jina la Yesu, kwa maana kwamba
Tunakuomba utupe unyenyekevu wa kuongea kwetu, vinywa vyetu vitupe usili utii wa kuongea kwetu, wala tusiongee katika hali ya kuiacha sheria yako.
kimetengwa ambacho cha kulalamikiwa, ninakifuta kwa jina la Yesu. Ninatengua maneno hayo
Tusaidie Bwana. Na sasa tunazileta dhabihu ya sadaka ya mwanzo wa siku ya leo, tunakuomba utufanikishie kila kitu ambacho tunahitaji kufanikishwa.
Ndiyo ombi langu Bwana, ninafuta hayo mawazo
Na sasa tunaomba Bwana, zitakabali sadaka hizi, zibariki Bwana, zikalete matunda ya kiroho Wingi wa ufalme wako e Bwana ukawe pamoja nasi, nasi tunapotoka e Bwana, uso wako uende pamoja nasi. Tunakushukuru e Mungu uliye hai kwa ajili ya neema ya asubuhi ya leo, na tunakushukuru kwa ajili ya saa hii ambayo Mungu umetufunulia siri hii. Bwana, twakusihi sasa utubariki na kututunza hata tunapotoka, tukiomba na kushukuru. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi. Nipende kualika tena jioni, tutakuwepo mahali hapa, na pia nimwalike kwa kila moja aliyepata neema kuwa na sadaka. Karibu.